Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh na tupo katika ibada tukufu ya sala, na leo tazungumza insha Allah kuhusu almubtilatu as-salah, mubtilatu as-salati, mambo yanayoharibu ibada tukufu ya sala. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka kuna mambo mbalimbali ukiyatenda uko ndani ya sala, basi sala yako haiwezi kusihi, bali inaharibika kabisa. Jambo la kwanza, arridda an dini llahi alislam, kurtadi katika dini ya Mwenyezi Mungu tukufu, dini ya Kiislamu, kwa sababu alislam ni sharti ya kusihi jamii alibadat, ni sharti ya kusihi ibada zote. Waman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu, yeyote ambaye atakayetafuta na kuifuata dini isiyokuwa Islam, basi Allah hatomkubalia. Kwa hivyo yeyote atakayertad na akatoka katika Islam na hali ya kuwa yuko katika ibada ya sala, basi sala yake hiyo haiwezi kusihi kwa sababu kashatoka katika Uislamu. Jambo la pili, tahawul an-niyati au qat'uha, kubadilisha nia au kuiondoa hasa moja kwa moja, kwa sababu ibada ya sala ni ibada moja ambayo inaanza min takbir ila taslim, unatoa takbira ihram mpaka unatoa salamu. Hii ndio ibada ya sala. Fala budda min istishab an-niyati hatta nihayatiha. Ikiwa ni hivyo basi ujue lazima ufuatanishe na nia tangu unaanza ibada hiyo ya sala, na nia hiyo hiyo moja kwa moja ile ile mpaka unaimaliza sala yako. Fatufsadu biniyati alkhuruj minha, kwa hivyo sala itaharibika na kubatilika utakapotoka katikati ya ibada ya sala au ukabadilisha nia, mfano baada ya kuwa fardhi ukaingia katika sunna, au baada ya fardhi hii ukanuia fardhi nyingine, au kutokana na sunna ukaingia katika fardhi, au kutoka fardhi ukaingia katika sunna na vinginevyo. Hiyo itakuwa itaharibu ibada yako ya sala. Ndugu zangu Waislamu, vile vile arriyau wal-ujub, kujionyesha upo ndani ya sala kwa lengo lolote lile, ukafanya matendo hayo sio kwa ajili ya Allah, bal kwa ajili ya kujionyesha kwa Allah mtukufu. Kwa hivyo bila shaka ria hiyo humfanyii, yani unamfanyia binadamu, wala humtekelezei ibada ya Allah tukufu kwa ikhlas, kwa unyenyekevu na kwa ajili ya kutaka ridha na fadhila na utukufu wa Allah. Kwa hivyo hii itakuwa ibada sala yako hiyo itakuwa haiwezi kusihi. Jambo jingine ndugu zangu Waislamu linaloharibu ibada ya sala ni zawal al-aqli, kutoka na akili katikati ya sala, ghafla tu, au kwa kulala, au kwa kulewa, au kughumiwa, au hata kupata upumbavu ndani ya sala. Hii haiwezi kusihi. Wala kinachojulikana kwamba akili ni sharti ya ujubi as-salah, ni sharti ya kuweza kusihi na kulazimika Kutimia ibada sala. Kutokana na hivyo basi, tanqudhu salatu man faqada aqlahu au aqluhu wa lam ya'i ma yakulu, basi ibada ya sala itaharibika na kubatilika kwa yule ambaye akili yake itakapopotea na akawa hana fahamu nini cha kusema na hali ya kuwa yuko ndani ya sala. Ndugu zangu Waislamu, jambo jingine la mwisho insha Allah linaloharibu na kubatilisha sala ni taamud al-ishtighal an salah, mtu kukusudia hasa kujishughulisha hali ya kuwa iko ndani ya sala, akafanya jambo ambalo halipo ndani ya sala, kauli au kitendo, au akawa hajui, la yadri ma faala, anachokifanya ndani ya sala hakijui, la kam salla, hajui kasali rakaa ngapi, wala aina wasala, na wapi kafikia sasa hivi katika rakaa, wala ya'du an yakuna kama qala Allah ta'ala wasfa ahli nifaq, na hawezi kuingia, yani kutoka katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala kuwasifu watu wanafiki ambao wanaokuwa katika sala, yurauna nnas, wanakuwa wajionyesha kwa ajili ya Allah, wala yadhkuruna Allah illa qalil, wala hamtaji Allah chochote, hamkumbuki isipokuwa kidogo tu basi. Shughuli zote ni kufikiri nje tu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haiwezi kusihi ibada hii ambayo imeshughulishwa na mambo mengine, hujui kinachoendelea, wala hujui umefika rakaa ngapi, wala hujui umesoma sura gani, wala hujui umefika wapi. Hii haiwezi kusihi ibada hii tukufu. Wallahu a'lam wa ahkam.